والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحابته التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. فإن هذا الحضور بين أيديكم من دواعي سروري وفرحي، حيث أحمد إليكم الله تبارك وتعالى الذي امتن علي وعليكم أن نلتقي في هذا البيت المعمور مسجد السنة في حي Kisimani. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika maudhu ambayo nimeichagua kuizungumza pamoja na nyinyi, ambayo ilikuwa inafaa ianze jana baada salati al-asr mubashara, ni maudhu ambayo nimeshaizungumza sehemu kama mbili hivi, lakini si hapa Kisimani. Thaniyan, maudhui hiyo sehemu ambazo nimeizungumza haijapata fursa ya kuwa ni musajjala mariyan, ili iweze kuwafikia watu wengi ambao maudhui kama hii ni muhimu kwao. Faraitu min alwajib wa min alhaqi lillahi wa rasulih wa liamanati dini, nikaona ni jambo ambalo ni la haki kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa liamanati dinihi, na kwa ajili ya amana ya dini yake, kwa sababu ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasiha. Nikapenda mada hii kwa muda huu ambao tumeupata niweze kuizungumzia, na maudhui yenyewe inaitwa al-i'tiraf bil-fadila. Al-i'tiraf bil-fadila ina maana ya kutambua na kuukiri na kuuelewa wema ambao tunatendewa sisi wanadamu. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Quran, wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq, hakika Allah tabaraka taala amefadhilisha baadhi yenu kwa baadhi fi rizq. Kuna ambao Allah tabaraka taala wasa alaihim hutama dunya wa zinataha, kuna watu ambao Allah tabaraka taala amewapatia vya kutosha, amewapatia kiasi ambacho ni kipana kwa mtazamo wa kibinadamu, hutama dunia, starehe za kidunia. Fahum fi saharatiha wa ghabatiha fala rabi'a lahum wala shita, wao katika jangwa za dunia, katika mabonde ya dunia, katika milima wa dunia, hawana masika wala hawana kiangazi, illa wahum mutamatti'un fi hadhihi ni'am, isipokuwa wao fi tamattu, wako na starehe katika hizo neema. Na hiyo si upande wa mali tu peke yake, bali Allah tabaraka taala amesema tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao mitume pia ambao mnawasikia na mnawatambua, faddalna ba'dahum ala ba'd, pia Allah tabaraka taala amewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi. Falaisu fi mustawa wahidin, hao mitume wote laisu fi mustawa wahidin, hawako katika mustawa ambao ni mmoja. Walaisu fi darajatin wahidatin, na pia hao mitume hawako katika daraja moja. Bal faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, na si mitume tu, bali hata wanadamu Kuachana na masala ya risala na kuachana na masala ya mali, bali hata wanadamu Allah tabaraka taala amewafadhilisha baadhi yao kwa baadhi, kama faddalahum ala sairil khalaiq, kama ambavyo Allah tabaraka taala faddala haula albashar ala sairil khalaiq, juu ya viumbe wengine. Faqala tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala akasema, walaqad karramna bani adam, hakika sisi tumewakirimu wanadamu. Takrima ambayo Allah tabaraka taala anaizungumzia katika aya hii, indama narji ila kutubu tafasir wa kalami salaf fi hadha tafadul, katika ubora huu wa hadhihi alfadila, maulama wamezungumza maneno mengi sana. Ni fadla zipi ambazo zinakusudiwa katika aya hii? Wakasema walaqad karramna bani adam, hakika sisi tumewakirimu wanadamu. Wakasema tumewakirimu wanadamu bilaqli alwadih almumayyiz, tumewakirimu kwa akili ambayo iko wazi, almumayyiz, ambayo inabainisha, akili ambayo hawajapewa wanadamu. Huwa tunatoa mfano ambao wanautaja mimi mara nyingi kwamba mfano, angalieni wanyama albahaim, uangalie mfano kama mbuzi au ng'ombe. Wakati mbuzi wakiwa malishoni, kukatokea mnyama ambaye ni saba au mnyama ambaye ni muftaris, chui au simba, akamshambulia mbuzi mmoja. Al-amru al-musif, jambo la kusikitisha katika hao mbuzi ni kwamba mbuzi hawatakimbia kurudi nyumbani, labda watoe habari kwamba huko msituni kuna hatari, bali utawaona wanazunguka pembezoni mwa yule mnyama. Mnyama mwenzao yuko analiwa, wako wanazunguka wanamwangalia, bali itafikia yule mnyama ndo labda aliwe mpaka amalizike. Yule mnyama akiona kwamba amechoka, atafute mnyama mwingine. Utaona wanamzunguka wanamwangalia. Tofauti na wanadamu, al-aql al-mumayyiz. Kwa nini nazungumzia al-aql al-mumayyiz? Kwa sababu hata al-bahaim laha uqul, hata wanyama pia akili wanazo, lakini hizo akili ambazo wako nazo ni aqlun bahimi, ni akili ambazo ni za wanyama. Mfano mwingine, sisi wanadamu kuna muda tukifikia kufanya matendo ambayo ni ya kinyama, tutaambia kwamba inhum illa kal an'am, hawa wanadamu matendo ambayo wanatenda, inhum illa kal an'am, hakika wao ni sawa na wanyama. Bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi ya wanyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu karama na takrima ambayo Allah amempatia mwanadamu, kwanza ni takrima ambayo ni al-aqli al-mumayyiz. Karama nyingine ambayo Allah tabaraka taala amempatia mwanadamu, hasba kalami salaf wal ulama, walikuwa wanasema anna Allah tabaraka taala faddala wa karrama ar-rijala billiha. Na hii nilipoitaja niko juu ya mimbar nawaambia karrama Allahu ar-rijala billiha, kwamba Allah amewakirimu wanaume billiha, kwa ndevu. Watu walikuwa wananiangalia niko juu ya mimbar wanacheka, kwa sababu wakiangalia mtu ambaye anazungumza kwamba karrama Allahu rijala billiha, wakiangalia wanaona mimi niko mteja kwa lugha za kisasa, sina ndevu. Sasa wanasema hii ni takrima gani ambayo unaizungumza mbele ya watu, yani ala tastahi? Lakini mimi nasema alhamdulillah, karama ambayo maulama wameitambua anna Allah karrama rijala billiha, mimi siwezi nikaificha kwa sababu sina ndevu za kuteja. La, Allah tabaraka taala amenicheleweshea. Mimi sijasema ameninyima ndevu, amenicheleweshea ndevu. Na Allah tabaraka taala yeye anajua ndevu zangu zitakuja lini. Shay akhar, Allah tabaraka taala amenicheleweshea ndevu, lakini kuna vitu ambavyo Allah amenipatia mapema. Tayib, vitu ambavyo Allah tabaraka taala amenipatia mapema, yawezekana wale ambao Allah tabaraka taala amewapatia ndevu hivyo vitu hajawapa. Tayib, kwa hiyo ni fadhila ya Allah tabaraka taala, yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Kwa hiyo karrama Allahu rijala billiha, Allah tabaraka taala amewakirimu wanaume billiha, kwa ndevu. Wa karrama nisaa bidhawaib, na amewakirimu wanawake bidhawaib. Adhawaib, maulama wametafsiri kwamba adhawaib ina maana ya Ash-shi'r au ash-sha'r at-tawil as-saqit fi al-wara, ni nywele ndefu ambazo zimeanguka mgongoni, mabegani kwa mwanamke. Nywele kama hizo, pamoja na kwamba minar rijal wako baadhi ya wanaume ambao wana nywele ambazo ni ndefu, lakini nywele ambazo Allah amewapatia wanawake ni nywele ambazo ziko unique, adhawaib. Na pia tafsiri nyingine ambayo ni adhawaib, kwa sababu adhawaib hukusudiwa ni zile ambazo zimeanguka mgongoni, wakasema pia tafsiri adhawaib yawezekana ikawa haihusu nywele tu peke yake, bali ni yale maumbile ambayo Allah tabaraka taala amewapatia wanawake yanayohusu back ya mili yao ambayo hawana wanaume. Sijui tunafahamiana? Kwa hiyo sasa farajul la yusuf bihadha, mwanamme hasifiki kwa kuwa na umbile kama hilo, lakini mwanamke ile umbile anasifika nalo. Kwa hiyo ni karrama Allahu nisaa bidhawaib. Pia miongoni mwa mimma karrama Allahu bani Adam, miongoni mwa karama ambazo Allah tabaraka taala amewapatia wanadamu, karrama Allahu bani Adam bi alilm. Allah tabaraka taala amewakirimu bani Adam bililmi talabi, bililmi at-talabi, kwa elimu ya kutafuta. Mpaka sasa hivi, pamoja na kwamba binadamu tumevuka mipaka, ukasikia mpaka kuna chuo kimefunguliwa cha kufundisha wanyama. Unaona watu wanapeleka mbwa zao chuoni. Ulimwengu ambao tuko nao, unaona mbwa ametakharaji. Tayeb, mbwa amepata certificate kwenye shingo, alafu mbwa amejipanga au ni magraduate mbwa. Tayeb, yako yanaendelea, lakini alilmu talabi la yujad illa fi bani Adam. Ilmu talabi, wanadamu wanaenda kusoma, wanadamu wanaenda katika vyuo, wanadamu wana walimu wao rasmi, pamoja na kwamba hili ni jambo ambalo aidan kad yahsul fil bahaim, lakini asluhu yakun fi bani Adam, linakuwa kwa wanadamu. Hiyo ni karama ambayo Allah tabaraka taala amewapatia wanadamu. Nyingine miongoni mwa walaqad karramna bani Adam ni kwamba Allah tabaraka taala karrama bani Adam bi alkhilafa al'amma. Alkhilafa al'amma ni ipi? Ni kwamba Allah tabaraka taala amempatia binadamu akili, akili ambayo yusaitir bihi ala jamii alkhalaiq. Allah tabaraka taala amewapatia wanadamu akili ambayo inatawala ulimwengu mzima, barran wa bahran, fi shi'ab aljibal, fi hamatiha, fi qa'i albihar, iwe ni katika juu ya milima, iwe ni katika deep sea, iwe ni katika mashimo ya baharini. Akili ya binadamu pia yusaitir bihadha alaqli ala jamii alkainat, viumbe vyote vinatawaliwa na akili ya binadamu. Hii inaitwa ni alkhilafa al'amma. Na nikizungumzia alkhilafa al'amma ni kwamba inaenea hata wale ambao laisu bimuslimin, laisu bimuslimin. Mathalan, angalia sisi wanadamu hatukutosheka na kujilinda sisi wenyewe, bali tumefikia katika hadi mpaka tunatawala mbuga za wanyama. Sisi tunafahamiana? Wanadamu, unaenda katika national park unakuta wanyama wamewekewa ukuta. Tayeb, zaidi hapo si ukuta tu peke yake, bali hao wanadamu wenyewe wanaenda pia kuwapatia dawa wanyama ambao wako porini. Tayeb, wanyama ambao wako porini, binadamu wanaenda kuwapatia dawa, wanaenda kuwadunga sindano. Sisi tunafahamiana? Unasikia mpaka kuna wizara ya misitu na wanyama na mifugo. Tayib, hii nini? Ni al-aqlu al-bashari. Huu ni utawala ambao Allah tabaraka taala amempatia mwanadamu, utawala ambao haupatikani kwa viumbe wengine. Huwezi ukasikia kwamba simba na wao wamefungua wizara yao ya kutawala watoto wadogo wa binadamu mathalan, la. Lakini watoto kuna muda wanafunga safari Kupelekwa katika mbuga za wanyama kwenda kuangalia wanyama. Taib, hakuna siku unaweza ukasikia raisi katika wanyama amekuja kununua binadamu. Lakini unaweza ukasikia kuna rais wa nchi fulani ametembea nchi fulani amezawadiwa kitoto cha chui. Sisi tunafahamiana? Hii ni akili ya binadamu ambayo karrama Allahu bani Adam bihadha alaqli, kwa hii akili, wa bihadhihi alkhilafa al'amma, na kwa uongozi ambao ni al'amma, kwa uongozi ambao ni wa ujumla. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Hawa wanadamu Allah tabaraka taala akawabeba fil barri, katika nchi kavu, fil barri lahum sayarat wadababat, wanadamu wana asayarat wadababat fil barri. Na pia hii albarri ni kalima shamil, pia jau, pia anga. Allah tabaraka taala, inawezekana ukajiuliza mbona Allah ametaja albarri walbahr walam yadhkuru aljau? Sawa, mbona Allah hajataja anga, lakini anga inaingia katika albar. Albar kwa sababu hii eneo yote, hata kama ndege ambaye anatembea juu bado anakuwa anatembea katika barri, bado anakuwa anatembea katika juu ya mgongo wa ardhi, bado anakuwa hajafika katika eneo ambalo linaitwa ni mbingu. Wahamalnahum fil bar bisayarat wadarajat wadabbabat wattairat. Thumma Allah tabaraka taala walbahr akataja na bahari, kuna as-sufun, kuna alghawasat. Alghawasat bilarabia ni zile meli ambazo huwa zinazama ndani ya bahari ambazo zinaitwa submarine. Taib, submarine kwa lugha ya Kiswahili zinaitwa nyambizi. Taib, zinaitwa nyambizi. Kwa hiyo ni alghawasat, submarine, nyambizi au hizo ambazo zinazama ndani ya bahari. Yote ni nini? Yote ni utawala ambao Allah tabaraka taala amempatia binadamu. Wahmalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat, na Allah tabaraka taala akawapatia hao binadamu at-tayyibat. Ma hadhihi at-tayyibat? Mbona Allah tabaraka taala kusema warazaqnahum min at-tayyib au min at-tayyibati, akasema min at-tayyibat, ili hilo neno liwe ni shamila, ni kamila, jamia li jamii at-tayyibat, liwe neno hili linakusanya mambo yote ambayo ni mazuri, allati yahtaju ilaiha albashar, mambo yote ambayo binadamu wanayahitajia, min almaakulat walmashrubat, iwe ni katika vyakula, iwe ni katika vinywaji, hakuna kitu ambacho Allah tabaraka taala hajatuandalia sisi. Lakini lamma ahalla Allahu lana at-tayyibat wa harrama alaina al-khaba'ith, baada ya Allah tabaraka taala kutuhalalishia mambo ambayo ni mazuri, wa harrama alaina al-khaba'ith, na akatuharamishia mambo ambayo ni mabaya. Halafu Allah tabaraka taala akasema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na hawa wanadamu wafaddalnahum, na tukawapatia fadhila, ala kathirin, katika mambo mengi na vitu vingi, mimman khalaqna, miongoni mwa viumbe ambavyo tumeviumba, tafdhila, tena fadhila ambazo ziko juu. Undhuru ma'i ahbabi ila hadhihi alaya, tuangalie pamoja aya hii, swali ambalo inafaa tuulizane baada ya hizi takrima na hizi fadhila zote ambazo Allah tabaraka taala ametupatia, swali ambalo inafaa tuulizane ni aina alfadila. Swali linauliza aina alfadila. Maana aina alfadila ambayo tunauliza ni kwamba iko wapi acknowledgement ambayo tumetoa sisi? Aina al-i'tiraf bihadha alfadl, iko wapi i'tiraf ya fadhila ambazo Allah tabaraka taala ametupatia sisi? Allah tabaraka taala baada ya kutuumba sisi na akatupatia hizo neema zote na akatupatia uongozi wa juu ya viumbe wote ambao Allah tabaraka taala amewaomba kwamba sisi ndiye ambao nusaitira alaiha, sisi ndiye ambao tunavitawala, hata aljan, mpaka majini, mpaka majini. Kwa sababu gani nimependa kutaja majini? Kwa sababu kwanza kumbukeni, al-yawm yaumul ahad, leo ni siku ya Jumapili.
Wa Banul Bashar kanu fil kanais, wako baadhi ya wanadamu ambao walikuwa kanisani huko, na bila shaka huwa wanakemea mapepo, na ni haki yao wakemee, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda mapepo. Lakini jambo ambalo yushkil fi uqulihim, linawatatiza katika akili yao, bado hawajajua neno jini linawatatiza. Kwa hiyo hakuna mtazamo wao ambao wako nao kwa imani sahihi ya kwamba jini ni viumbe kama sisi, wanafanya ibada kama sisi, na kama ambavyo sisi tunaweza kufanya ushirikina, ndivyo na wao pia wako majini ambao ni washirikina, ambao wanaitwa ni mashayatini. Tofauti na sisi Waislamu ambao kad nadhkuru aljan ahyanan bikhair, muda mwingine inawezekana tukawataja majini bikhair. Huu ni mtazamo ambao kwao hawana. Lakin maa wujudi aljan, pamoja na kupatikana majini, lakin Allah ja'alana khulafa hatta ala aljan. Allah tabaraka taala ametupatia nguvu za kuwatawala mpaka majini. Nikisema hivyo simaanishi kwamba mtu ndani ya nyumba yake sasa aende anunue, manake biashara siku hizi ni kila kitu kinauzwa. Tayib, karibuni mtakuja kusikia markiti kumefunguliwa maduka sasa ya kuuza majini. Tayib, na mkasikia kaunti imetoa leseni. Si la ajabu, kwa sababu wachawi wameomba waweke listi ndani ya katiba. Au wakati huu tulikuwa tumelala sisi eh? Wakati katiba inaandaliwa wachawi waliamka na wasema na sisi pia tunataka tukupewe kifungu chetu pia. Sasa maana yake nini? Ina maana walikuwa wanataka pia zitoke leseni rasmi ndani ya serikali wafanye biashara. Kwa hiyo sasa hii akili ndio yenye mushkila. Binadamu bidayatan min wanadamu wa kwanza, historia ambayo inazungumzia habari za Daud alayhi salam, Suleimani alayhi salam, sisi tunatajiwa ili tuweze kujua kwamba Allah tabaraka taala anaweza akakupatia nguvu we binadamu ukawatawala majini, lakini wa utawala ambao Allah tabaraka taala anakupatia si utawala wa wewe mwenyewe kwenda kutafuta kwamba sasa uamke qiyamul lail unyanywe mikono, Mwenyezi Mungu nakuomba unipatie nguvu niweze kuwaona majini na niwatawala. Wajitafutia mushkila wewe katika hii dua, kwa sababu kuna baadhi ya dua ambazo sisi tumekataza tusiombe. Kuna dua ambao unaweza ukaomba dua ambayo tatahadda ala Allah bishai'in yaqdiru alayhi, walakin idha qaddara dhalika lak utakuwa kafir. Unamfanyia challenge Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo yeye analiweza, ambapo akikuwezesha wewe utakuwa kafir. Sawa, utakuwa kafir. Sasa mfano kama zama hizi ambazo tuko nazo, kuanzia Adamu alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma min nabiyyin min anbiya'illah illa waqad hadhara ummatahu min fitnati al-masih ad-dajjal. Hadithi sahih. Hakuna nabii miongoni mwa manabii wa Allah tabaraka taala illa waqad hadhara ummatahu min fitnati al-masih ad-dajjal, isipokuwa amehadharisha umma wake na fitna za Masih ad-Dajjal. Kwa hiyo wewe uamke qiyamul layl, Allahumma inni as'aluka an tuwaffiqani bi ru'yati masih ad-dajjal. Tayib, wewe uamka qiyamul layl unamuomba Allah, Mwenyezi Mungu nakuomba uniwezeshe nimuone Masih ad-Dajjal nikutane naye. Hadha dua tahaddi ala Allah. Na hadha tahaddi si kwamba Allah hawezi, bali yawezekana akakubeba hapo Allah tabaraka akakupeleka mpaka pale Masihi Dajjal alipo. Lakini sasa ukishamuona madha tafal? Na pia kad yutawilu Allahu umrak min hadhihi saa ila akhir ayami min ad-dunya. Allah anaweza akakupatia umri mrefu kuanzia zama hizi mpaka min akhir ayam min ayami dunia, mpaka siku ya mwisho ya dunia, alafu ndio ukutane na Masihi Dajjal, alafu uone sasa maisha yako yatakuwa katika hali gani. Sio tunafahamiana ndugu zangu katika imani? Na ikiwezekana mtu ukawa unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man hafidha 10 ayat fi awail surati al-Kahfi au akhiriha usima min fitnati Masih Dajjal.
Ukasikia mwenye kuhifadhi aya 10 za mwanzo au za mwisho, Allah atamuhifadhi na fitna za Masih Dajjal katika Surat Al-Kahfi, aya 10 za mwanzo au za mwisho. Kwa hiyo ukazihifadhi mapema, ukajiandaa, alafu ukanyanyua mikono. Mwenyezi Mungu, sasa mimi tayari. Shamalizana na kuzihifadhi, sasa mlete Masih Dajjal sasa. Hii ni tahaddi ala Allah. Na Allah akimleta alafu mwisho unakufa wewe ni kafir. Tayib, narji ila almawdu'. Turudi ndani ya maudhu. Swali linasema hivi, pamoja na baada ya kuwaumba hao wanadamu ambao ndo sisi, na Allah akatupatia kila kitu ambacho tunahitaji, lakini man na'bud? Angalia fadhila ambazo tunarudisha kwa Allah tabaraka taala. Aina alfadila? Baada ya Allah kutuumba sisi muwahidin, sisi tumeumba min awal tukiwa sisi ni muwahidin, lakini angalia fadhila ambazo tunarudisha kwa Allah. Ashirki, tumerudisha kwa Allah ushirikina. Allah tabaraka taala akatangazia, ya ibadi, enyi waja wangu, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, hakika Allah ana majina mazuri, majina mazuri, fad'uhu biha, muombeni Allah kwa majina mazuri. Majina ya Allah hatuyataki. Ndio kapatikana majina ya Lata, Manata na Uzza. Nini hiyo? Ni kwa sababu yale majina ya Allah tufanye nini? Hatuyataki. Afara'aytum Lata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra. Haya majina sisi wanadamu ndiye ambao tumekuja tukayatengeneza kutokana na majina ya Allah tabaraka taala. Majina ya Allah ni mazuri, Allahu huwal aziz, lakini sisi aziz hatuitaki, tunataka Uzza. Fallahu huwal mannan, lakini mannan hatuitaki, tunataka Manata. Sawa? Fallahu huwa Allahu, na pia Allahu hatuitaki, tunataka Lata. Sisi tunafahamiana? Allah ametuahidi kila kitu ambacho tukimwomba tutapata, kila kitu ambacho tunamuomba tutapata, lakini sisi hatutaki. Sisi tunataka nini? Tunataka kwenda kwa waganga. Ukhbirukum billahi alaykum law anna hadhihi ash-sha'wadha wal kahana was-sahara la rawaja laha, lau kama huu uchawi uganga ungekuwa hauna market, ingekuwa matangazo hayatofautiani mabarabarani. Lakini kwa sababu waganga wameona biashara yao inaenda kwa uzuri, ndio maana matangazo yanazidi. Msishangae mkiona mashirika makubwa katika nchi yana advertise biashara zao, mkaona kwamba na waganga mbona wana advertise, kwa sababu wameona kama ambavyo nyinyi mnavyonunua bidhaa kutoka supermarket, kutoka katika communication, unaona line mnanunua, credit mnanunua, ndivyo pia na wachawi wana advertise biashara yao kwa sababu wameona market huku inaenda na yao yaenda. Ndio maana kuna tangazo la green, kuna la yellow, kuna pink, kuna black, na kila tangazo limemodifaiwa kwa sura ambayo ni tofauti. Utaona kuna mtu ambaye ni specialist wa kesi huyo, huyo ni wa kesi huyo, haya yanayofuata ni mengine huyo, mvuto si. Alafu kuna specialist huyo wa mapenzi huyo. Huyo ndio kiboko wa mapenzi huyo. Yaani ina maana duniani watu hawawezi wakajua love nini mpaka wapitie katika huo mlango. Kama Mashia qatalahumullah anna yufakun wanavyosema kwamba Ali alikuwa anatangaza akisema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema ana madinatul ilmi. Sawa? Ana madinatul ilmi. Mtume alikuwa anasema mimi ni mji wa elimu, wa Ali babuhu, na Ali ni mlango wake. Sasa maana yake nini? Ni kwamba huwezi ukapata elimu mpaka upite kwa nani? Mpaka upite kwa Ali, kwa sababu hakuna mtu ambaye hataki kuingia kwenye mji wa elimu, na huwezi ukaingia ndani ya mji wa elimu isipokuwa upite kwenye mlango wake. Ina maana wale ambao walipata elimu bila kupitia kwa Ali walipita wapi hao? Vichochoroni. Au hawajapita, hawana visa hao. Taib, hawa hawana njia halali ya kupata elimu. Sasa pia mtu ambaye anasema mimi ni specialist wa mahaba, wa mapenzi, mimi ndio mali kutiwala, mimi ndio mwenye irizi za mapenzi, ina maana kama ulibahatika kupenda au kupendwa bila kupitia kwa huyo mganga, usiwe na wasiwasi ukiona mapenzi yako hayaendi kwa uzuri, ni kwa sababu umekosea mlango. Sisi tunafahamiana ndugu zangu. Kwa hiyo alhasil, Sisi hizi ndio fadhila ambazo tumerudisha kwa Allah tabaraka taala baada ya kutumba akatupamba, alladhi khalaqa fasawwaka fa'adalak fi ayi surati ma sha'a rakabak. Na kurembwa kote huko bado unaenda kwa washirikina ili urudishe fadhila kwa Allah tabaraka taala. Ajaban li bani adam, katika hadithi al-Qudusi fima maanahu, ajaban li bani adam, mimi nawashangaa sana wanadamu. Ajaban li bani adam, mimi nawashangaa sana wanadamu. Akhluquhum, mimi nimewaumba mimi mwenyewe, fayabuduna ghairi, lakini wanaabudu mwingine asiye mimi. Arzuquhum, ninawaruzuku, fayashkuruna ghairi, wanamshukuru mwingine asiyekuwa mimi. Hizi ndio fadhila ambazo tumerudisha kwa Allah tabaraka taala. Bistijal, tumemaliza upande wa Allah tabaraka taala. Hadhihi hiya alfadila allati arja'naha shukran lillah. Hizi ndio fadhila ambazo tumerudisha kwa Allah tabaraka taala. Na hali ya kuwa Ibn Qayyim ameshasema lillahi haqqun la yakunu lighairihi wa li'abdihi haqqun huma haqqani. Lillahi haqq, hakika Allah tabaraka taala ana haqi la yakunu lighairihi, na hiyo haki haiwi ya mtu mwingine isipokuwa ni Allah tabaraka taala. Wa li'abdihi haqqun huma haqqani, na pia mja wake Allah ana haki, huma haqqani, hizo ni haki mbili, haqullah wa haqu abdihi, haki ya Allah na haki ya mja wake. Akasema la taj'alil haqqaini haqqan wahida, usifanye hizo haki mbili iwe ni haki moja, min ghairi tamyizin wala furqani, bila kuzipambanua wala kuzitenganisha. Kwa hiyo haki ya Allah tabaraka taala ni ipi? Kwa kuwa yeye ndiye ambaye ametuumba, haki ya Allah ni aabudiwe yeye. Kwa kuwa ndiye ambaye ameturuzuku sisi, haki ya Allah ni ashukuriwe yeye, asishukuriwe mwingine isipokuwa yeye Allah tabaraka taala. Tumerudisha, tumetoka fadhila kwa Allah, turudi katika fadhila kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina alfadila, ziko wapi fadhila ambazo tumerudisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwani nasema aina alfadhila za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ana fadhila kwetu sisi. Allah tabaraka taala amempatia Mtume sallallahu alaihi wasallam fadhila nyingi sana. Allah ndiye ambaye amesema wa'allamaka ma lam takun ta'lam. Maneno haya anamwambia nani? Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kana fadlullahi alayka adhima, na hakika fadhila za Allah tabaraka taala kwako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhima, ni nyingi sana, ambazo hakuna kiumbe ambaye amezifikia. Lakini sizungumzii fadhila za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah, nazungumzia fadhila za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wema ambao ametutendea sisi, ni majibu yapi ambao tumempatia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Allah anamsifu ndani ya Qur'ani akisema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekujieni nyinyi mtume min anfusikum, kutokamana na nyinyi wenyewe. Aya hii ukiangalia katika baadhi ya tafasiri za maulama kama al-Imam al-Alusi akiwa anaelezea aya hii, anasema aya hii unaweza ukaisoma katika baadhi ya qiraa ukasema laqad ja'akum rasulun min anfasikum. Min anfasikum. Nini maana anfas? Ni kwamba amekujieni mtume min anfas, ay min afdal aila, min afdal nasabi, min afdal qabila. Anfasi inakuwa ni jamu, inakuwa ni af'alu tafdil ya nafis. Nafis katika lugha ya Kiarabu mtu akiitwa nafis ina maana ya mtu ambaye ni mbora. Kwa hiyo anfas ni mtu ambaye ni mbora zaidi. Kwa hiyo laqad jaakum rasulun min anfusikum, hakika amekujieni mtume kutokamana na nyinyi wenyewe. Anfus jamu ya nafsi. Na laqad jaakum rasulun min anfasikum, hakika amekujieni mtume sallallahu alaihi wasallam min anfasikum, ay min afdali aila, min afdali qabila, min afdali nasab. Sote tunajua kwamba laqad hama Allahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa nasabahu min sifahi aljahiliya. So tunasoma maneno hayo kwamba Allah tabaraka taala amehifadhi kizazi cha mtume sallallahu alaihi wasallam na nasaba yake katika uchafu wa kijahilia. Kwa hiyo katika nasaba yake hakuna mushkil kwamba lakini babu yake watano hivi mbona Mbona tunasikia kwamba ni majina sita, mbona yanatatiza? Hakuna hiyo mushkila. Sawa. Pili, kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kabila ambalo ni bora, Arab. Pia familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora, Bani Hashim. Kwa hiyo hatuna shaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye amezungumzia maneno hayo akisema wastafani min Bani Hashim, na Allah tabaraka taala amenichagua mimi min Bani Hashim. Kwa hiyo ni afdal. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, kutokamana na nafsi zenu, kutokamana na familia bora. Azizun alayhi ma anittum, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam yashuqu alayhi wa yut'ibuhu ma tatashakkakuna fihi wa tatadallaluna fihi wa tatahafatuna fihi, yale mambo ambayo mnazama ndani yake, mnaangamia ndani yake wakati mkitenda maasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaumia. Mtume anafanya nini? Anaumia, anapata uzito, anapata kero akiona sisi umma wake tumeingia katika maovu. Azizun alayhi ma anittum. Ana au anna ina maana at'aba yut'ib. Kwa hiyo annaka ina maana at'abak. Ma anittum ay ma ta'ibtum bihi, lile jambo ambalo mmechoka kupitia hilo jambo, na hakuna mtu ambaye achoki kupitia jambo la maasi. Fa as-sakran yat'ab fi sakranihi au sukrihi, mtu ambaye ni mlevi bila shaka anachoka katika ulevi wake, na nyinyi mnashuhudia. Kwanza anachoka katika kupiga kelele, hiyo kelele peke yake ni uchovu wa kutosha huu. Cha ajabu zaidi, serikali inaenda mbio kuweka light. Mnaona hizi street light hizi, taa za mitaani hizi, walevi hawazipendi, kama mlikuwa hamjui, hawapendi kabisa hizo taa. Na wakati mkiamka asubuhi mkaona taa asubuhi imevunjwa, msikae mnauliza uliza maswali mengi, mnafanya uchunguzi, si investigation. Hakuna mambo ya uchunguzi hapo na upekuzi. Ni mlevi huyo. Kama mimi ni muongo, waulizeni watu ambao wameshakaa katika nyumba kuna mlevi, alafu mlevi aingie akute kuna taa au kibatari kimewashwa, uone namna atakavyolalamika, zima hiyo taa haraka haraka. Yani network inarudi sawa hapo, taa inazimwa, ikishazimwa network inapotea. Taib. Sasa huo ulevi peke yake unachosha. Ndio maana masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, wakati walipokuwa ndo mwanzo wa Uislamu wakiwa wanakunywa pombe, kuna muda walifikia wanamuomba, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Mwenyezi Mungu, hebu tuteremshie hukumu kuhusu pombe hii, hukumu ambayo ni ya moja kwa moja. Miongoni mwao ni Umar ibn al-Khattab. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uteremshe hukumu kuhusu pombe, hukumu ambayo itamaliza hii tabu ya pombe. Kwa sababu gani? Watu wanalewa, wanaingiliana familia zao, watu wanalewa, wanavunjiana heshima, watu wanalewa, wanaanza kuchinja wanyama wao. Akina Khalid ibn Walid, watu wameingia ndani ya baa wanalewa, wameachangamia nje. Mtu anatoka huko na pombe zake, anakuja anamchinja ngamia wako. Kwa hiyo mfano wa zama hizi si kuchinja, ni walevi. Wewe unaingia baa unalewa, ujielewi, umeona gari yako ni ya kifahari, umeacha hapo exhaust ikiwa ni chenye. Mlevi anatoka huko, labda alikuwa amekuja na kagari kake kapijoti kadogo vile vya zamani vile. Wewe umepaki Range Rover yako huko inaunguruma. Mlevi akitoka huko hajui kwamba yeye amekuja na Peugeot ya miaka 52 iliyopita. Anakuja anachukua gari yako anaondoka nayo, hajui. Sawa. Sasa ameshapaki gari huko labda nyumbani, ndio akaja kuuliza, hivi gari umekuja nayo umetoka nayo wapi? Allah tabaraka taala anampa ujasiri wa kuipeleka gari hata ajali haitokee, ili aweze kujua kwamba haya ndiyo madhara ya pombe. Mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yangu sana, lakini si katika kulewa kwa sababu nazungumzia pombe, nikisema alikuwa rafiki yangu mtu akasema alikuwa analewa naye. Si katika kulewa, bali alikuwa ni mtu ambaye ni mkubwa kwa umri kwangu, ni kama mzazi wangu. Alikuwa tunakaa alafu anatuhadithia, anambia ngoja niwaeleze nyinyi, hamjui pombe ni nini. Anasema kwenye umri wangu wa ujana mimi nilikuwa nakunywa, Nilikuwa nakunywa sana, lakini nilikuwa nakunywa kitaalamu. Sasa tukamuuliza ulikuwa nakunywa kitaalamu kivipi? Anasema mimi nilikuwa ni driver taxi. Sasa naftari mfano kama pale town na World Center pale, kuna zile taxi huwa zinapaki pale. Anasema mimi siku moja nimekunywa pombe yangu alafu nikaja nikaingia kwenye taxi nikalala. Lakini akili ikanijia akasema, si utoke na World Center uende upaki maeneo kama ya seme kama Kingorani. Akili ikaniambia si uende ukapaki kama Kingorani upumzike. Nikapiga start nene, nikaondoka na gari, pombe hizo. Akatoka kama na World Center ameenda mpaka kafika Malindi, pombe hiyo ameenda mpaka Malindi, alafu akili ikamwambia hapa ndo Kingorani. Sio tunafahamiana? Akatafuta sehemu moja nzuri, huenda kuna sehemu anaijua inaitwa sehemu fulani Kingorani. Akapaki taksi yake vizuri, akateremshana siti yake, akalala. Si mnajua hiyo staili ya kulala kwenye siti. Akalala vizuri kabisa. Kwenye kama saa 4 asubuhi hiyo, ilikuwa ni kwenye kama saa 3 jioni. Saa 4 asubuhi hivi anasikia jamani, nini kwenye stendi ya mabasi anasikia nini, wapi wapi. Akija kuinuka hivi kuangalia hivi, anaona mabasi ya Malindi, mabasi ya magari ya kwenda si Kilifi, Watamu, si nini. Ametulia. Siku hiyo ndo ikawa ndo sababu yake ya kuacha pombe. Mwisho utasingizia wachawi, kumbe ni pombe yenyewe tu. Yaani wakati huo Allah anakupa ujasiri na utaalamu, hakuna ajali ambayo inatokea. Kwa sababu ya ajali ikitokea ukifa, watu hata watapata darsa. Na hakuna mtu ambaye atasema ulikuwa umelewa. Watu labda alipata dharura akaona aende Malindi. Kumbe hata ulikuwa hujui unaenda wapi. Wewe ulikuwa unaenda Kingorani. Hiyo ni hadith. Na Waarabu sema fa hadithu naharin la tahtaju ila dilal, fa hadithu lailin la tahtaju ila dilal. Mazungumzo ambayo ni ya usiku kulingana na utulivu wake, matukio yake huwa hayahitaji dalili kwamba dalili yake ni ipi, kwa sababu wewe umekaa umehudhuria tukio na umeliona. Kwa hiyo yuhadithuni an hadha. Naudu ila fadli nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapata tabu kwa haya matatizo ambayo yanatendea katika famili zetu. Mtoto mdogo mwenye wiki moja, tasawaru mai ahbai, mtoto mwenye wiki moja tayari katika mkono wake ameshafungwa uchafu, kwenye kiuno chake ameshafungwa ilizi. Mtoto mwenye wiki moja, hebu tasawaru mai. Mimi hupenda kuambia watu kuangalia, angalia mtume namna anavyopata tabu kwa mambo ambayo tunayatenda. Ummat Muhammad, ummatul ijaba. Sisi tunaita ummatul ijaba kwa sababu ummat Muhammad unagawanyika sehemu mbili, kuna ummatu da'wa na ummatul ijaba. Sisi ambao ni Waislamu hapa tunaita ummatu al-ijaba, lakini watu wote hata Mayahudi na Manasara sasa hivi wote ni ummatu Muhammad, wanaitwa ni ummatu da'wa. Sisi ummatul ijaba tumefanya ushirikina mpaka tumewatafuta watu ambao hata sio Waislamu tukawapeleka kwenye ushirikina. Yaani sisi ummatu Muhammad, ummatul ijaba, tumewavuta ummatu dawa tukawapeleka njooni tufanye ushirikina pamoja. Nikisema maneno haya yawezekana tusielewane vizuri. Ngoja niwape tukio ili muweze kunielewa. Niliwahi toka kisa hapa cha kuhusu makaburi. Ni kwamba kuna mwaka fulani sisi, ilikuwa ni mwaka 2013 kwenye mwezi kama wa 7 hivi. Tumetembea tukaenda mpaka Mackinnon Road hapo. Tulipofika hapo kulingana na safari yetu tukalala hapo. Tukakaribishwa vizuri tukalala. Tulikuwa ni wanafunzi wengi. Asubuhi yake tunaona zaidi ya mabasi kama 6 hivi. Hayo mabasi 6 yalikuwa ni ya wanafunzi wa skuli kwa sababu ilikuwa ni karibu na KCPE. Basi za kutoka Nyali, basi za kutoka Kilifi, basi za kutoka Mombasa Town, basi za wapi. Mabasi hayo watoto wameletwa katika ile kaburi ya yule mzee wa pale, yule Mackinnon Road, ile misikiti pale. Wale watoto wameletwa kuja kumuomba ili waweze kupasi mtihani wa KCPE. Sasa nawauliza nyinyi ambao huenda mna itikadi ya kwamba huo si ushirikina.
Kule ni kuja kutafuta baraka. Sasa maana kutafuta baraka ni kwamba watu wa skuli hiyo wamekaa wakaorganize, wakachanga pesa, wakakodisha wenda basi, wakaona kwamba haiwezekani KCPE watoto hao wakashinda mpaka waende Mackinnon Road kwenda kuomba pale kaburini. Tunafika hapo, nikiwa namalizia hilo tukio, ni kwamba tunakuta pale kuna wasichana wavulana ambao hata narudia si Waislamu, akina Achen, vijana akina Kamau, Oburu wako hapo, na wao wamejipanga line, wamenyanyua mikono, wako wanaomba. Wanaomba nani? Safari yote hiyo ndo shaddi rihal ila almaqabir, si ziara hiyo, hiyo ni shaddu rihal, tena shaddu rihal ya ibada. Wanamuomba. Wallahi, unaangalia wasichana wavulana ambao hata si Waislamu wamepangwa hapo, wanaomba. Sasa haya ndio maneno ambayo nawaambia kwamba sisi ummatul ijaba tumevuta mpaka ambao si Waislamu, tukamwambia njooni twende kufanya ushirikina. Na hizi ndio fadhila ambazo tunarudisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hadha amrun yataallaqu bid-da'wa. Sawa, hili ni jambo ambalo linahusu nini? Linahusu da'wa. Qul ta'alu atlu ma harrama alaykum rabbukum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Hatujatosheka kwamba ya ta'alu maana wapi ila shirki, njooni twende tukafanya ushirikina. Kwa hiyo tunafanya ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kazi yako ya da'wa ushamaliza, lakini tuacheni sisi na ushirikina wetu tuendelee. Harisun alaikum, Mtume alikuwa ana pupa ya hali ya juu, ana pupa ya hali ya juu juu yetu sisi. Tena bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini alikuwa ni mwingi wa huruma, tena alikuwa ni mwenye kuzoeana nao, anawaonyesha upendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahadharisha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, man ibtadaa fil islami sunnatan au bid'atan. Yote hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia. Alafu alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyyin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, taraktu fikum amrayn lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitab Allahi wa sunnati au kitab Allahi wa sunnati nabiyikum. Hayo yote Mtume ameyazungumza, anatutenga, anatuweka, anatusukua, anatuleta pamoja, anatukusanya tusiweze kuacha njia ya sawa. Lakini tuambia naam, umeshamaliza kazi yako. Sisi ushirikina tutafanya kama kawaida na bid'a tutatenda. Yani ina maana ya kwamba nothing you did at all. Sawa? Hakuna kitu umefanya wewe. Umepoteza muda wako ya Rasulullah. Ikiwa mtume hadithi za bid'a tunazisema juu ya mimbar, tunazijua, alafu tunarudi tena katika ushirikina, ina maana msimamo wetu tunasema Muhammad hakuna kitu umefanya. Muhammad hakuna kitu umefanya nini? Umefanya. Hii ndio fadhila ambayo tunarudisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinachobaki nini? Kinachobaki ni sasa yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatupa khiari. Anatupa khiari. Hadithi ambazo zitakuja kutuletea mushkila. Khairul asma ma humida wa ubida. Hiyo hadithi mmeshaisikia, sio? Khairul asma inda Allahi Abdullahi wa Abdurrahman. Hadithi sahih. Sawa? Lakini kuna hadithi nyingine, khairul asma'i ma humida wa ubida. Haya ndo tunaminyana nayo sasa. Sheikh, una watoto sita na una mtoto mmoja ambaye anaitwa Ahmad. Sasa wewe mfuasi gani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sheikh, hadithi ina viraka hiyo, hadithi mbovu hiyo. Hizo ndo sasa tunazibebea mabendera. Hadithi ambazo ni mbovu, yani hadithi maulama walikuwa wanasemaje kwamba al ahadithu sahih, al ahadithu sahiha ghuniyatun anil ahadithi dhaifa. Hadithi ambazo ni sahihi, yani hakuna dharura ya sisi kutumia hadithi mbovu, kwa sababu hadithi sahihi jamani zinatutoshea.
Yani hakuna kitu ambacho tunakihitajia isipokuwa ndani ya hadithi sahihi hilo jambo lipo, lakini hatuzitaji. Ndio utaona jamani, mtihani ambao tuko nao, mtu anapanda juu ya mimbar tayari ni msomi mkubwa huyo. Sikia namna anaanza. Mimi nilieleza madhehebu ni manne. Madhehebu yapi sasa? Ni Hanafi, Shafi, Hanbal na Malik. Si ameshataja majina? Muulize swali dogo Sheikh. Huyu Hanbali ni nani huyu? Sisi tulisoma kwenye wakati tulikuwa tuko form 2. Mlisoma nini? Sisi tulisoma kwenye IRE bana, madhehebu ya Hanbal. Sasa Hanbali ni nani Sheikh? Ambia mimi madhehebu ya Hanbali mimi siyajui, mimi nafuata madhehebu ya Ahmad. Unaona sasa kaongeza madhehebu ya tano huyo. Madhehebu ya tano hiyo kashaongeza. Sisi madhehebu yetu ni ya Shafi. Ambia yeye madhehebu yenu ya Shafi. Ambia mimi yangu nafuata madhehebu ya Muhammad ibn Idris. Umeona? Ameanza kutaja majina mpaka sisi huyo Muhammad Idris alikuwa ni wa wapi huyo? Ndio maisha ambayo tumebaki nayo hayo. Sasa huyu mtu akija kumaliza kuchambua hadithi atamaliziaje? Jamani, angalieni watu tusome, na ameshazungumza tena. Watu tusome, na Mtume sallam amesema utulbul ilma walau bisin. Wewe angalia Mtume anasema tafuteni elimu hata kama ni China. Walau bisin. Jamani, kimalizia ndo yani hao tumeshawaambia al ahadithu sahiha ghuniyatun anil ahadithi dhaifa. Hatuna haja shekhe ya kutaja hadithi ambayo ni dhaifu tuitumie kwamba twazidishana imani, hali ya kuwa shekhe tuna hadithi ambazo ni sahihi, ambayo hadithi hiyo mtu ukimtolea shekhe anaweza mpaka akakosa usingizi. Namna ile hadithi ilivyo shekhe inavyomtisha mtu na moto wa jahannam, anaweza mpaka akakosa usingizi. Lakini unaenda kutafuta hadithi ya nyoka mwenye vichwa 9. Mtu unaingia msikiti shekhe, unaangalia kwenye ukuta wa msikiti kuna picha imewekwa kama ya kalenda, alafu kuna maiti amewekwa ndani ya sanda, alafu kuna nyoka amezunguka, alafu amemwangalia. Yani haya ndio mambo ambayo yamebaki. Muulize huyu nyoka ni nyoka wa nani? Huyu nyoka ambaye siku moja watu wali kwenye kaburi, si mtu akakuta amezunguka. Shekhe, hicho kisa umekitoa wapi? Hadithi ipi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya nyoka huyo mwenye vichwa vinane? Hivi visa tumevisoma kwenye vitabu vya Wahindi miaka iliyopita na bado tunakuja kuvitumia katika safu za Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi ndizo zinaitwa fadhila ambazo tumempatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu, mimi nauliza swali, aina alfadila lillahi wa rasulihi, iko wapi fadhila ambayo tumemrudishia Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Hii nimezungumzia baina Allahi wa rasulihi. Allah akijalia, kwa sababu nataraji leo ni Jumapili na leo ndio siku mwisho au ni kesho? Leo Allah akijalia tungekutana tena, tungekuja kuzungumzia baada al-maghrib, tuzungumzie kidogo aina alfadila baina albashar, sisi wanadamu tu baina yetu sisi. Nimemwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Allah tabaraka taala, kwa sababu hii ni sehemu ambayo iko katika Qur'an kwa kuunganishwa ya mambo mawili. Halafu turudi katika yetu na wanadamu, kwa sababu nimeshawatajia aya kwamba wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Hivi sisi baina yetu katika tuko wapi fadila? Naam, ili tukija kuzungumzia hiyo tuweze kuona aina nataji na tuone kaifa naish bainana mutahabin mutarabitin mutaawinin la mutaqatilin mutadaribin mutanahirin. Qulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.